Assalamu alaikum. Leo ni siku nyingine tena, najaribu kutoka nje, japokuwa jua tayari lishapanda. Napenda nimeonyeshe mazingira ya nje ya mitaa yetu. Huu ni mtaa wa Al Ain. Mazingira ni mazuri, wenzetu mashallah wamejitahidi kwa usafi, mazingira yao yako clear. Hapa naelekea kwa rafiki yangu kwenda kumuona, kumsalimia. Toka Ramadhani imepita mpaka leo sijamuona. Mazingira ni kama mnavyoyaona, mashallah mashallah, wenyewe wanasema mashallah. Kwa tunamshukuru Mungu. Msiache kupita katika chaneli yangu ya Rehema Shabani. Msisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Haya ni mazingira ya mtaani kwetu. Hapa nina mwendo kama dakika ngapi tunafika, sio mbali na hapa. Na siku nyingine itachukua mazingira nikiwa naelekea dukani, yani hivyo. Ni mazingira mazuri, mazingira amazing, yametulia. Kikubwa ninachokishangaa katika nchi hizi, hicho ni kitu ambacho Afrika hatujajaliwa na Mungu tunamshukuru hajatupa. Yaani hawatembeleani majirani kwa majirani. Mtu anakaa nyumba hii na nyumba ile pale, lakini hawajuani. Hicho kitu ni kitu cha ajabu sana katika hii nchi ambayo tunaishi, katika hizi falme za Kiarabu tuseme tunaishi. Yaani kufahamiana kwao ni ndugu, atoke kwenye nyumba yake aende kwa ndugu yake, lakini sio kwa jirani. Jirani hawafahamiani, na hata wakiishi wakigombana ni kama simba sijui na nini sijui. Yaani hawasalimiani hata wakikutana nje, yaani wanatazamana tu, kila mmoja anaingia kwenye gari lake anasepa. Ndio maisha wanavyoishi. Kwa hiyo sisi Afrika hatuko hivyo, jirani yako lazima umjulie hali, lakini huku tumekuta mazingira ni tofauti kabisa. Kwa hiyo tuna kitu kikubwa ambacho tumekuja kujifunza katika nchi za watu. Hicho tunamshukuru Mungu kutufikisha huku, ili tukirudi makwetu tuweze kujua tunaishi vipi na watu. Maana ambiwa mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa hawa hawapendani, hicho ndio kitu cha kushangaa. Yaani tunashangaa kupita maelezo. Jirani hata kujuana majina hawajuani, hawajuani kabisa. Tunajiuliza ni kwa sababu gani, siwezi kujua ni kwa sababu gani, lakini ndio sistimu yao pengine ya maisha waliojiwekea. Kwa hiyo wanaishi hivyo, Mungu amewabariki hivyo, basi wanaendelea kuishi hivyo. Lakini kikubwa ni kujitambua sisi tuliokuja huku kwamba tumeletwa darasani. Unajua maisha ni bado huko shule. Usione kwamba eti ukimaliza shule zile unazofundishwa na walimu ndio ushamaliza shule. Hapana, dunia tu pia ukizunguruka kuna vitu vingi unajifunza, bado unasoma. Kwa hiyo tunasoma vitu vingi, unaona. Kwa hiyo ni ndugu zangu, tunavyopenda kuambia sisi wa Afrika tuupende sana Uafrika wetu, tusichukie. Eti ukasema kwa nini nimezaliwa Afrika nisizaliwe mbele? Mbele hakuna kitu. Mbele wana maisha, lakini bado wana maisha ya tabu. We unaishi hata jirani humjui jina, una maisha gani? Kwa hiyo ndio hivyo, tunatakiwa tujue tunaishi vipi, tunapendana. Ndio kitu kikubwa ambacho tunatakiwa kutambuana. Mungu atusaidie sana. Jamani, mimi naishia hapa, naingia katika nyumba ya jirani yangu. Kama nitamkuta nitamsalimia, na huku ndio nje, na hiyo ndio barabara moja kwa moja kuelekea dukani. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, nitakuja kupita kuelekea dukani, nitamionyesha mazingira ya huko pia. Msisahau kusubscribe, kushare na kulike. Hapa ndo nyumbani kwa rafiki yangu. Rafiki yangu ni Mwethiopia, Mwafrika mwenzangu. Japokuwa yeye hajui Kiswahili, yeye anajua Kiarabu, Kiingereza hajui. Kwa hiyo tunaongeongea hivyo hivyo, tunajuana hali anaendeleaje, kisha tunarudi kwangu. Lakini nilipenda nimeonyeshe mazingira ya nje na nionyeshe tamaduni za huku, watu wanavyoishi, watu wanaishi hivyo. Kikubwa ni kuelewa tu kwamba sisi wote ni watu, ni binadamu, unaona.
Kwa hiyo inamaanisha hata wakikutana nje, rafiki yangu ni yule, kama mnamuona, mashallah, habibti habibti.